FARDC ilikimbiaka kutoka Goma na kutoka Bukavu, bazalendo bakaresiste. Sasa bazalendo baliresista, ka FARDC ikaanza rudilia kule manani Mabaraka, Mashabunda, Makamituga, Mawalikale, bakaanza barudishia kule kule, ndio balianza rudilia. Sasa baliona bazalendo banaresiste, bakasikia haya, bakajiuliza eske si population inaweza resiste shie ba militaire tukimbie ai mwana population itatuzoba, ndio bakaanza rudia na ndio balikia korompe bazalendo kusudi baanze rudia nyuma, bakaanza bakomalia na nani FARDC inge bakiaka tu nyuma, bange ravita katu bazalendo munitions na chakula na kila kitu, bazalendo bangerudisha adui. Na jinsi bali bachanga pamoja na FARDC, isi balichangaka bazalendo pamoja na FARDC, hakuna benye bazalendo, hakuna benye batafanyaka. Iba FARDC batakuwa na badanganya bana bakorompe, unasikia adui iko na korompe FARDC, FARDC ni ina corrompre bazalendo, unasikia. FARDC ilitoka Bunagana Goma inakimbia ikavuka Mubatu ikavukia Bukavu, bamwe bagapita njia ya Bunyakiri, bamwe bagapita njia ya Walungu, bamwe bagapita njia ya Uvira, bagachanganyikiwa. Sasa balifika mu Maburale, bamwe bagapita njia ya Shabunda, bengine bagapita njia ya Mwenga. Balienda rudilia kule Mamwenga, Mashabunda, Mauvira kule ndio balianza barudishia kule Mabaraka, Mawalikale, Mahombo kule ndio balienda na rudilia. Sasa balisikia mzalendo ana resiste, bakasikia haya. Unasikia? Sasa vile unasikia mloko yako ana resiste, wewe mkubwa ulikimbia, utasikia haya kisha unarudia. Utasema mtoto hata resiste, mie nikimbie, mwana mtoto atanizoba, mwe nirudie nimkutanishe. Morale ya mkubwa na ndio ile morale ya wazalendo ya FARDC ina déséquilibré wazalendo, ina déséquilibré bazalendo, morale ya FARDC laisse dire. Ah, mwache niseme vile, mwache nibiseme, mwache nibiseme. Morale ya FARDC sha déséquilibré bazalendo, kama tili kama ni vérité. Mzalendo ni population, hana contrat na mtu fulani. Bajikaze babara vita na bifa munitions, chakula, angalia bibi batafanya. Mais FARDC naanza jigamba ndio najua vita na ni bamoga wanakimbiaka kila saa, balishakula rushwa, balishalambula mikate, balishabalambulisha. Hapo ni bia bale batafaka, tukisema bale ndio tuko naangalilia yako, hakuna bitafaka. Watupatie vifaa vya vita vyote vyenye vinastahili mshande ratai, batutumie avyo, tafanya kazi. FARDC ni bamoga boga sana, banatumainia tu pesa ya gouvernement. Nesi hii budongo tu ndio tunatumainia kwetu, tunapanda muhogo kwetu, tunapanda kiazi kwetu, tunachimbaka kama cassitérite kama oro pale ndio kwetu tunatumainia. FARDC kuna tumania salaire kunatoka mu gouvernement, si hatumainie ile, hatuna convention na gouvernement, hatuna contrat. Ndio maana tunapaswa libérer hapo kwenye tutakia na panda matambazi, tunatosha ko kiazi kwe, tutapanda mbegu ya maragi tunatosha ko maragi kwe, tutapanda muhogo tunavuna muhogo kwenye tutachimba hii cassitérite hioro ya vile ndio tuko na défendre. Mais FARDC haiyue bile iko na chunga makuta zitatokea mkapitali Kinshasa, ndio ile FARDC njo inaleta bazalendo mwa hii chachu yote, na ndio maana bazalendo bashashindwa vita. Mkubwa wa nchi gouvernement iravitailler bazalendo munitions en général, munitions, bunduki, risasi, chakula itafanya kazi, dawa batafanya kazi, magojo batafanya kazi, bâches, ile kazi itafanyika bila salaire yenu. Lakini gouvernement yetu inategemea FARDC, japo FARDC ni malingala tu za mrefu mrefu tu, batraîtres. Ndio maana kuna hiyo mzalendo anawezifanya mbele ya gouvernement. Ni heri ile FARDC narudia nyuma, bazalendo bana avance mbele, bana baravitailler équipement ya vita yote, kama bunduki, kama risasi, kama magojo, bâches, chakula, dawa. Unasikia?
Na zingine maappareil za kuangalia mko ya adui iko. Adui iko na appareil anaangalia kwa ba FRDC biko na bazalendo. Hapana kwenda kifuafua muvita. Ne gouvernement yetu inazofika bosi wetu iti ae me matière huko ndio inatumikwaka za kutengeneza zile maappareil zote, macassitérite, macoltan, maoro, madiamant, bile vyote mule njo biko. Me tunashindwa kwanda tana appareil 10 kila axe, tunabishindwa juu ya faiblesse ya gouvernement yetu, na ndio tunajitase Mkongo tuko na richesse, japo hatuye maana ya ile richesse.
Fupi kulinda wazalendo ambao katika uwanja wa vita. Vile vile Mungu anaendelea kuwapigania, Mungu anaendelea kuwalinda, kwa sababu vita sio kitu kizuri. Vita ni adui ya amani, adui ya maendeleo. Basi ndugu zetu, na sisi tunakuja kutoa kwanza hongera kwa wazalendo ambao wapo wanapigana katika tarafani Uvira, sehemu zote za Kongo ambazo kwa wanapigana. Tunakuja kutoa hongera kwa serikali yetu ya Kongo, hongera kwa wazalendo, hongera kwa yoyote yule ambaye anajitolea kujitumana kukamata silaha. Tunasema kweli sisi wa diaspora ambao tuko nje ya nchi tunasema hongera, tunawaombea na Mungu ataendelea kuwapigania. Siku zote hakuna siku adui ashaga kuwa na nguvu. Adui ni sawasawa na sinema ambayo tulikuwa tunaona, sinema ya wa Vietnam pamoja na Waamerika. Wa Vietnam wanakuja kwa wingi mwanzo ya sinema mpaka komba ya mwisho, ila mwisho wa siku inamaanika mtu mmoja ndio wanamuita aktere anamaliza wa Vietnam 1000. Na hivyo hivyo historia ya Kongo, hata Rwanda endelee kusapoti, Uganda endelee kusapoti na zingine nchi ziendelee kusapoti, wajue kama adui ni adui tu, na hakuna siku adui ataweza kamshinda serikali ya Kongo. Watumie nguvu gani, watumie uwepo gani, watumie njia zote, lakini mwenye haki lazima haki ipatikane. Mungu yuko macho, Mungu anaona kilio cha Wakongomani, Mungu anaona kilio cha wazalendo, Mungu anaona kilio cha raia. Najua Mungu atatupigania na Mungu ataendelea kutuokoa. Lazima ushindi utapatikana. Itachukua muda, itachukua saa, dakika, lakini tuna imani amani itarudi katika Kongo. Tuendelee kumshukuru president wetu, tuendelee kumshukuru rais ambaye anajitolea na wale ambao wamejitolea kusapoti wazalendo, kuwatumia ile kitu kidogo, kuwatumia ile kitu kidogo ambao wanapata, kwa sababu wazalendo wanahitaji power bank, wanahitaji mabash, wanahitaji misaada kidogo kidogo. Ndugu zetu wa diaspora, tuwe na moyo ya huruma, moyo ya upendo, kukumbuka wazalendo ambao katika uwanja wa vita kweli wanajitolea, wanalala nje, wanakuliwa na mbu wala imbu, wanaona vitu kabisa, vitu ambavyo labda we siku moja tu ukiviangalia da huwezi kubaki unatimka, lakini wenyewe wanajitolea miaka na miaka kwa la porini. Kweli ndugu zetu wa diaspora, tuendelee kukumbuka wazalendo, tuendelee kukumbuka serikali yetu. Tunapata ile kidogo, basi mwisho wa mwezi tukipokea tu tunawakumbuka bana, kwa sababu sisi tunalala kwenye kitanda, wenzetu katika shida. Tunawatakia usiku mwema wa heri na furaha. Mungu awalinde, Mungu alinde wazalendo. Mkono ya Mungu sio mfupi, ni mrefu, itawafunika na Mungu ataendelea kuwapigania. Lazima ushindi utapatikana.
Kurudisha shukurani zetu kwa wazalendo wazawaza ambao wanajitolea katika siku hizi zote, miaka yote, kupambana, kupigana, kushimama, kutetea nchi yetu. Wanataka kulala nje ili waone kama wataokoa nchi, wanataka kufa ili waone kama wataokoa nchi, wanataka kuteseka ili waone kama wataokoa nchi. Kweli Mungu ni mwema, na Mungu aendelee kuwapigania wazalendo, na Mungu aendelee kuwalinda. Mkono wa Mwenyezi Mungu isiwe mfupi juu ya wazalendo, mkono wa Mwenyezi Mungu iendelee kuangazia nyote, endelee kuwafata mahali popote wanapolala. Kweli wazalendo wazibuu wanafanya kazi kubwa sana. Wazibuu wazalendo wanapigana usiku na mchana, wanataka kuliwa na imbu, wanataka kuteseka, kufa, kuumia, kuteseka mambo mbalimbali, lakini wako pale juu ya kusema lazima nation, lazima nchi tuokoe. Basi ndugu zetu wenye roho ya huruma, roho ya upendo, roho ya uaminifu, roho ya utu, twende kushimama na kuangalia gisi gani tutaweza kulinda wazalendo wetu na gisi gani tutaweza kusaidia munjia gani, sio kusaidia katika vita, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unayelala mnyumba unaogopa kwenda kuchukua silaha. Lakini sisi wazalendo ambao wamejitolea, wale wazalendo ambao wamejitolea vraiment, ndugu diaspora, vraiment ndugu ambaye yuko katika nchi na kando kando ya nchi, tunahitaji msaada wa kumsaidia wazalendo. Tuma kidogo ulicho nacho, tuma ulicho nacho. Kama una franga hata 10 dolari, hata 5 dolari, hata 20 dolari na kadhalika. Vraiment tuende kuwasapoti ndugu zetu wazalendo, tuende kuungana pamoja, tuone kama mzalendo atapata bash, mzalendo atapata nani, atapata kasimu kadogo, mzalendo atapata koti ya mvula, mzalendo atapata kachakula, mzalendo atapata kamsaada ambao katamsaidia ili kuona kama ataendelea kuishi, ataendelea kwa imara, ataendelea kusimama na kutetea nation ambayo inahitajika kutetelewa, kwa sababu nchi yetu ilikuwa vamiwa na wavamizi, nchi yetu ilikuwa vamiwa na wabandi na warebel na jirani ambao wanataka kuvamia nchi yetu kupitia nchi za nje, kuwapatia rushwa ili waangamize nchi yetu ya Kongo. Basi ndugu zetu, tunaomba mahali popote mlipo, tuungane kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja, tuone kama tuendelea kutetea haki ya binadamu, tuendelea kuungana pamoja na wazalendo. Kuungana pamoja na wazalendo inamaanisha nini? Kutumana ile kidogo ambacho tulicho nacho, ili tuone kama wazalendo na wataendelea kusimama imara na kupata kale kafaranga kadogo kadogo, kakuwa nauza unité, kakuwa nauza charge, kakuwa nauza power bank na kadhalika. Basi ndugu zetu, tusisahau tuna roho ya huruma na roho ya kutetea mzalendo, ili tuone kama naye kabisa atakuwa iko imara kila muda wote tunapomhitaji kwa nampata. Asante.